Ni bora hata ungempaka mafuta sasa kuliko ulivyomfanya.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unasema bora ningempaka mafuta.
Ah, basi nadhani hamna, nimezungumza kwa hasira kwa sababu mimi si mama na uchungu. Na wanangu wakijiwe sambi pale bombom pale. Ayai, najua.
Karibuni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Najua mmeitikia wito wangu. Sawa.
Sisi tumeitikia mwito wako kiongozi.
Ndio.
Bwana, mimi mkasa wote nimepewa, mkasa wote nimepewa. Sijajua kama kuna mengine labda wameacha, lakini maadamu nimeshakutana na wewe hapa, maana yake jambo hili tunaweza kulimaliza. Mimi hapa naongea kama mjomba.
Mjomba.
Maana kama mama yake mdogo sasa, maana yake mjomba si mama.
Ndio.
Na huyu ndio mama yake mzazi. Sasa mtoto huyu bwana ameshanyea mkono. Sisi kama wazazi tumeona tusiukate mkono huu, tuje tusafishe safishe tuone namna gani tunaweza kuishi. Sasa ilikuwa kuwaje? Maana yake sasa walifanyaje?
Tatizo bwana hapa lilikuanzia. Mimi nilikopo nimetoka. Nilivyotoka kwa bahati mbaya au bahati nzuri bwana Mungu kutaka asimfiche mja wake, nimesahau kitambulisho changu. Inabidi mimi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani napita maeneo ya dirishani, nasikia minong'ono ndani. Wakati mimi nimetoka namna mwanamume mwingine zaidi yangu kwangu mimi wa kuingia chumbani kwangu. Sasa kuja kuangalia nikamkuta kijana ambaye ndo mtoto wenu.
Yani maana yake yani umemkuta ndani sasa.
Nimemkuta ndani. Mimi nikachukua simu nikamrekodi, ushahidi wote humu nao.
Maana yake sasa yani ndio umemfuma humu ndani.
Ndani mwangu yupo tena, hivi ninavyoongea sio kwamba hayupo, yupo humo ndani.
Yes.
Maana yake mke wako ana umri gani? Mjomba, mke wako ana umri gani?
Mke wangu ana miaka 30 35.
Maana yake huyu sasa, maana yake alikuwa anambemenda sasa mtoto.
Haipo watajua wao, mimi sijui hiyo. Ila ninachokijua nimemkuta na mke wangu.
Ah, haya ndio umeona video umechukua mwenyewe.
Umeona video lolote natokea, mimi najua kufanya cha kufanya. Ushahidi upo. Huyu mtoto wangu. Mlichomtuma si mlimtuma
Kaka mwangalie, mimi hata sielewi.
Ndio huyu anasema sasa. Ah, mimi siwezi kwanza. Ah, mimi naangalia tu kwa sababu mimi lazima niangalie nione ushahidi hivi. Maana sasa unaweza kusolve vipi bila kuangalia? Hii, jamani jamani. Ndio yani mke wako ndio huyu mwenyewe umri umeenda hivi. Sasa mtoto jamani si anambemenda huyu sasa hapa maana yake kosa la nani sasa? Kosa la mke wako, maana yake mke wako ndiye amemlawiti mtoto wetu. Kwa vile tayari umeshamfuma ndani kwako, maana yake sasa hamna namna sasa.
Sala mke wangu Ulivyomfundisha hivi mtoto wetu.
Kama tu.
Sio matusi sasa nisemeje? Kwa hiyo kutoka kwake kuja kwangu mimi chumbani kwangu kulala na mke wangu hayo nini? Si bora matusi hayo ninayosema mimi hivyo. Mimi kanivua nguo kabisa afu natembea katikati ya watu.
Kaka sema kitu.
Kwa kweli ustaarabu umefanya kwa sababu watu wengine hapa tayari wangesha mpaka mafuta. Maana yake sasa wewe umefanya ustaarabu maana angewaita wauni wange lakini wewe umefanya ustaarabu, tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo sasa unataka shilingi ngapi, elfu ngapi?
Mimi bwana ninachokitaka, nataka fidia nilipwe. Na fidia hiyo sio kitu kingine, nataka pesa taslimu milioni 20. 20.
Kaka, mbona anatudimiza?
Umesema?
Nataka milioni 20.
Mama yangu. Unaenyewe wapi sasa hivi?
Lakini si anazungumzika kakaangu haya.
Anazungumzika kwa sababu nafanya biashara hapa.
Baba, samahani kwanza, samahani.
Mimi siuzi nyumba hapa.
Samahani kidogo kiongozi. Kama vile nimesikia vibaya amesema. Umesema shilingi ngapi?
Nimesemaje? Nataka nilipwe milioni 20. Nazo. Ushahidi wote ninao.
Jamani milioni 20 utafikiri vile kaondoka na sehemu za siri za mke wako kiongozi kweli jamani milioni 20 ndio inakuwaga hivi.
Haya tuchukue.
Kwanza naomba nikamwangalia mwanangu kwanza. Si umesema yupo ndani?
Njia nyeupe. Pita hapo mlango wa kwanza utamkuta mtoto wako.
Twende tu.
Hey.
Mimi nisiende.
Wewe pita hapo kitaka kumwangalia mjomba wako si mama yako. Kamwangalia hapo, pita hapo utamuona hapo.
Hivi Abi. Kila siku nazungumza na wewe kuhusu kutembea na wake za watu. Ulichokuwa unakitaka sasa umekipata. Sisi leo kudaiwa milioni 20. Kwa upuuzi uliofanya tu.
Mama, fanya unavyoweza. Fanya unavyoweza maana ndo nshenge cha kike tayari. Shakanyaga mama.
Hivyo wewe kwa akili zako unavyoona mimi naweza kukusaidia nini? Eh? Yaani yule baba alichokisema picha zako anazo na kama tutamtumia pesa yake anatuma mtandaoni. Fezea yako yangu na wewe mwanamke wako. Alafu na wewe dada. Usi kama mwanao. Wewe kwenda kutembea na mtoto unamzaa kabisa, yaani unamzaa kabisa. Wewe kutembea naye kabisa mtoto hivyo tu huruma huna dada kweli. Maana yake ni lika langu wewe kutembea na mtoto kama huyu. Dada umeniumiza kwa kweli. Yaani umeniumiza kabisa.
Mama, fanya kitu basi lakini.
Nifanye nini? Ngoja niende nikaongee nao huko nje.
Eh?
Na tena yaani umeniumiza sana.
Sasa unaenda wapi mama?
Usiniulize mimi wapi ninapoenda.
Mama. Mama. Ah. Shakanyaga mama. Nimefanya kitu basi. Songea tena mumeo. Eh? Ah. Kitu umeataka wewe yani. Ah.
Umeona?
Baba wewe balaa. Baba wewe una watoto kweli nyumbani? Kweli na mtoto?
Na watoto watatu.
Ah, jamani mtoto yule sasa tukimwacha siku mbili hapa anaweza kumuua. Yaani bora hata ungempaka mafuta sasa kuliko ulivyomfanya vile.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unasema bora ningempaka mafuta.
Ah, basi sasa ni hamna, nimezungumza kwa hasira kwa sababu mimi si mama na uchungu vile vile.
Ah, nendeni.
Dada, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kaka tukazungumze si nyumbani, hata sielewi. Tunaweza tukatoa maamuzi tofauti na tunavyofikiri.
Sisi ngoja tukazungumze kwanza nyumbani tutakuleta.
Haya, nendeni, lakini mkichelewa mtoto wenu mnamuona huyo.
Kwa milioni 20 maanake tunaelekea kushinda. Kama tumeshinda we mpake tu mafuta. Sasa tafanyaje sasa? Mtoto mwenyewe.